A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, mpenzi mtazamaji, ni Jumatatu nyingine tena ya ulimwengu wa Kiislamu, ni hapa hapa Channel 10 kilicho bora kabisa. Niombe radhi awali ya yote, sauti yangu sikivu wake hauko sawa sawa, na hii ni kutokana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo imekuja kuathiri na mimi hali ya hewa kwenye mwili wangu. Tuvumiliane hivyo hivyo, inshallah tutasikilizana. Karibu hapa studioni tumemwalika Sheikh Adam Mikdadi Marumba, ni shekhe wa kata ya Mianzini, manispaa ya Temeke hapa jijini Dar es Salaam. Karibu sana.
Shukran, alhamdulillah.
Karibu Shekhe Walikawage.
Shukran, shukran.
Hauonekani mjini hapa Shekhe.
Tupo inshallah, tunaendelea na majukumu Mheshimiwa Mufti aliyotuagiza tuhakikishe tunakuwa sawasawa kwenye jamii na kuielekeza jamii katika mambo ya sawasawa.
Shekhe, tuko Shaabani.
Naam.
Shaabani, Ramadhani hiko karibu hapa.
Naam.
Wewe shekhe wa kata, wale almasakin wale kwenye kata yako tayari umeshahakikisha futari yao kwenye Ramadhani inakuwa mujarrab,
Inshallah mipango wapo wengi, mipango inaendelea.
au hamna masakini kwenye kata yako?
Allah akifanya wepesi hakuna shida.
Allah. Isha.
Tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu afungue milango, wale wenye kujiweza wajitokeze waweze kusaidia watu.
Naam. Mtazamaji, tuko kwenye mwezi wa Shaabani, na tunapoisema Shaabani maana yake tayari Ramadhani hii hapa.
Ipo karibu.
Tayari watu wamekusha kuyaandaa maisha yao yatakapokuwa yanajiri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sio vibaya, pamoja na kwamba tumejiandaa kimwili, hebu sasa walau tujiandae kiroho. Hebu tuangalie fadhila za Ramadhani hii, ingawa tunakwenda nayo mwishoni mwishoni, ili tujue pia na Ramadhani haiko mbali. Maana yake ukisikia Shaabani, kinachofuata ni Ramadhani. Basi wacha tuiangalie fadhila zake huu mwezi tunaokwenda nao wa Shaabani kabla ya kuingia Ramadhani. Na shehe wetu Sheikh Adam yuko hapa, karibu sana Sheikh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi kayyafa al-kayfa wa tanazzaha 'anil kayfiyya wa ayyana al-ayna wa ta'azzaza 'anil ayniyya. Thumma salatu wa salamu ala man maddat alayhi al-fasahatu riwaqaha wa shaddat bihi al-balaghatu nitaqaha المبعوث بالآيات الباهرة والحجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد. Ayuha almushahiduna alkiram, watukufu watizamaji wetu wa kipindi chetu hiki cha Ulimwengu wa Kiislamu hapa Channel 10 kilicho bora kabisa.
Naam.
Walilahi alhamdu, leo tena tunakutana katika kipindi chetu hiki adhim, na maudhui ya leo kama alivyotukumbusha al-akhi Sheikh Isa Mkaringa, tutagusa walau kwa uchache kuiangalia fadhila shahru Shaaban, utukufu wa mwezi wa Shaaban, na kaifa nasta'in lile Ramadhan, namna gani sisi tunatakiwa tujiandae kuielekea Ramadhani, na waktul istidadi, muda wa kujiandaa ndio huu muda wa mwezi wa Shaaban.
Naam. Naam. Na Ramadhani. Shaaban. Tayeb.
Tena hapa tumechelewa.
Naam, hakika.
Ulamau tarikh wa ulamau sharia, wanawachuoni wanatueleza wazi, waliopita kabla yetu walikuwa wanajiandaa na mwezi wa Ramadhani miezi 6 before, kabla ya Ramadhani miezi 6 watu wanaanza kujiandaa na Ramadhani, wanaanza na maandalizi ya Ramadhani.
Sita. Yaani ile mfungo sita watu wanajiandaa na Ramadhani.
Alafu ukishaondoka mwezi wa Ramadhani wanausindikiza kwa miezi 5. Miezi 5 wanausindikiza tu, bado wanaishi maisha ya Ramadhani. Miezi 6 kabla wanaishi maisha ya Ramadhani kwa kuiandaa Ramadhani.
Kwa hiyo wao walikuwa wanapumzika kama mwezi kamoja.
Mwezi huu wa Ramadhani maana yake jawabu lake nini? Jawabu lake maisha yao yote yalikuwa Ramadhani.
Miaka yote yalikuwa ya Ramadhani. Maana hakuna kupumzika. Miezi mitano unaiaga, unaisindikiza Ramadhani. Miezi sita unajiandaa na Ramadhani.
Miezi 6 unajiandaa nayo. Naam.
Maana yake kulu, yani maisha ya mwaka mzima ni maisha ya Kiramadhani.
Mwaka mzima unaishi kiramadhani. Haya ndo maisha anatakiwa aishi mu'min, maisha anatakiwa aishi mwanadamu, maisha anatakiwa aishi Muislamu.
Allah. Naam.
Ukiishi hivyo matatizo ya dunia yamekwisha, Na maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam itakuwa tumeyafanyia kazi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini sio maelezo ya Mtume tu, tukianza hata yule mwanasayansi mkubwa kabisa duniani George Bernard Shaw ambaye aliishi katika nchi ya Ireland karne ya 19. Sio Muislamu huyo, lakini alivyoambiwa atafute watu 100 duniani ambao wao watauongoza ulimwengu na wao ndo dunia itakuwa salama kupitia wao. Basi mtu wa kwanza kabisa, the first one, alimfanya Bwana Mtume Muhammad kwamba a wonderful man.
Sallallahu alayhi
Akasema lau anna Muhammadan fi hadhihi al-ayyam la hala mashakilu al-alami kulla. Lau anna Muhammadan bainana fi hadhihi al-ayyam la hala mashakilu al-alami kulla.
wasallam.
Laiti watu tungemchukua mafunzo ya Mtume Muhammad katika ulimwengu huu, katika zama hizi, matatizo ya dunia yangeondoka. Wa pili akamweka yule mwanasayansi, na namba tatu akamweka Nabii Allah Isa, Yesu alayhi salam. Aliweka katika mpangilio kwa watu kuwaweka watu 100. Maana yake nini? Sisi tunatakiwa tuishi katika maisha yaliyokuwa sawasawa, anayaridhia Allah, ameyafundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi
Watukufu ndugu zangu, leo watu wanapiga kelele, mashaka yamekuwa makubwa, mmomonyoko wa maadili umemomonyoka, matatizo ni makubwa, watu tumeshindwa kuishi katika maisha haya.
wasallam.
Leo tunaona kabisa historia inaongea wazi. Miezi 6 walikuwa wanajiandaa watu kwa ajili ya kuikaribisha Ramadhani. Na Ramadhani ikiondoka wanaisindikiza kwa miezi 5. Maana yake ya watu walikuwa wanaishi katika hofu ya Mungu. Ukisoma leo watu wanataka hayo maendeleo, wanataka kila kitu, wanataka mambo yawe sawa sawa. Msikilize Allah tabaraka wa taala anatamka ndani ya sura Shura, sura ya 42 kuanzia aya 19 mpaka 20. Mwenyezi Mungu anazungumza ile pupa yetu na harakati zetu na juhudi zetu za kuyatafuta maisha, kutaka mambo yawe sawa sawa, aliyakuwa sisi hatuko sawa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah anasemaje? Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Allah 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 Allah.
Bismillahir rahmanir rahim.
Oh oh. Oh oh.
Allahu latifun biibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwal qawiyyul aziz. Man kana yuridu hartha al-akhirati nazid lahu fi harthihi wa man kana yuridu hartha ad-dunya nu'tihi minha wama lahu fil akhirati min nasib. Sadaqa Allahu al-azim.
Allah.
Allah anasema Allahu latifun biibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwal qawiyyul aziz. Mwenyezi Mungu ni mpole, mwenye huruma kwa waja wake, tena anamruzuku anayemtaka, na yeye ndiyo mwenye nguvu mtukufu Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ukitaka wewe uruzukiwe vizuri, ukitaka mambo yako yawe sawia yanyoke, ishi maisha aliyokuelekeza Mwenyezi Mungu, maisha aliyofundisha Bwana Mtume Muhammad. Ndani ya Shaaban hakikisha unakaa vizuri, unajiandaa sawa sawa. Tumechelewa miezi 6 ile tumeikosa, tumebakisha siku kadhaa ndani ya Shaabani. Hizi siku ni siku hatari sana Shimkalinga. Mara nyingi watu huwa wanafanya mabalaa makubwa. Ukimuuliza mwe mabalaa haya unayafanya kwa sababu gani? Na wewe tunakuona ni katika watu waliokuwa sawa sawa. Anasema ukimuuliza swali hilo anakujibu Ramadhani inakaribia, tunavunja jungu. Hii ni hasara ndugu zangu, tuhakikishe tunaiandaa Ramadhani kwa kufanya mambo mazuri. Shaabani hii tuihofu, na Shaabani hii tumhofu sana Mwenyezi Mungu na tukae katika mstari. Allah anasema man kana yuridu hartha al-akhirah, aya 20 Shura. Yoyote anayetaka sasa mavuno ya akhera, afike akhera akaishi sehemu salama na yeye awe katika watu wema. Anayetaka hilo, anasema Mwenyezi Mungu nazidi lahu fi harthi, tunamzidishia katika mavuno yake, katika mapato yake. Tunamzidishiaje? Maana yake ukihitaji akhera, maana yake wewe umejisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu, umefanya yote anayoyaridhia Allah na umeyakimbia anayoyakataa Mwenyezi Mungu. Wewe ndo unataka akhera ukaishi pazuri. Kwa hiyo maandalizi yake yaanze duniani hapa. Allah anasema dunia mazra'atu lil akhirah. Mtume Muhammad anasema ad-dunya mazra'atu lil akhirah, dunia ndiyo shamba la kuandaa akhira yako. Kwa hiyo andaa hivi sasa kabla bado haijafika ile siku mzito, siku ambayo itatolewa roho yako, utaelekea mbele ya Allah tabaraka wa taala, hakuna kwa kukimbia.
Lazima utakutana na umauti.
Mm.
Wa man kana yuridu hartha dunya, mwenye kutaka sasa yeye apate mavuno ya dunia tu, hana haja ya akhera. Mwenyezi Mungu anasema nutihi minha, tutampa. Yesi kachagua dunia, ataki tena hofu ya Mungu hana, yeye achagui hili wala lile, yeye kazi yake anapupia tu na ulimwengu, anafanya lolote lilokuwa mbele alimradi afanikishe mambo yake. Hana hofu ya Mwenyezi Mungu, yupo tayari ndugu zake wenzie, wanadamu wenzie wamwage machozi, wamwage damu, lakini yeye apate. Yupo tayari kufanya balaa lolote. Mungu anasema hakuna, tutampa, lakini wamalahu fil akhirati min nasibi, hana chochote yeye akhera. Yeye hakikisha akhera hana atakachokipata, yeye anakwenda kuishi katika maisha magumu ya jahannam. Dunia atapewa. Ndugu zangu, aya hizi mbili zinatukumbusha sisi tuwe na hofu kwanza ya Allah, lakini vivyo tujiandae vizuri katika kila jambo. Maisha yetu yote yanatakiwa mwaka mzima, sio unakuwa mwema mcha Mungu Ramadhani tu, Ramadhani kisha wewe una habari, au kabla ya Ramadhani unatanguliza mabalaa. Sio sahihi. Tutakwenda kumjibu Allah, maswali hayo itakuwa mazito. Siku moja Bwana Mtume Muhammad aliwauliza sahaba akamwambia, ataduruna lima sumia Shaaban?
Sallallahu alayhi wasallam. Mm.
Mnajua nyinyi kwa nini mwezi huu umeitwa Shaaban? Kwa nini jina lake Shaaban? Sahaba walimjibu, qalu Allahu wa rasulu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume ndo anajua, si hatujui Shaabani maana yake nini. Akamwambia Shaabani imeitwa huu mwezi wa Shaabani kwa sababu gani? Yatashaabu fihi khairan kathira, Mwenyezi Mungu huwa anaweka kheri nyingi na anapanga mipango yake mingi na anaweka kila kitu katika mstari wake kwa sababu ya Shaabani.
Mm.
Shaabani ina mambo makubwa ndugu zangu. Shaabani ina mambo makubwa.
Ina mambo makubwa.
Baadhi ya ulama wamepokea hadithi na maelezo mbalimbali, wanatuambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alishawahi kutamka maneno akasema, fadhlu Shaabana ala sairi shuhuri kafadhli ala sairi al-anbiya, ubora wa mwezi wa Shaabani na baadhi ya miezi mingine kama ubora wangu mimi na baadhi
Sallallahu alayhi wasallam. Na manabii wengine.
na umma wangu na manabii waliopita.
Naam. Mm.
Wa fadhlu Ramadhana ala sairi shuhur kafadhli llahi ta'ala ala ibadihi, na ubora wa Ramadhani na baadhi ya miezi mingine kama vile ubora wa Allah na mbele ya waja wake.
Mm.
Kwa hiyo miezi hii tunayokwenda nayo ni miezi mikubwa sana na inabeba mambo makubwa. Tunauona Shaabani utukufu wake, lakini tunakuja kuona Ramadhani umebeba mambo makubwa.
Mm.
Umebeba mambo makubwa kabisa mwezi wa Ramadhani. Sasa Ramadhani tukiipokea vibaya, tukifanya maandalizi ya ovyo kwa ajili ya Ramadhani, maana yake Ramadhani itakuja, itaondoka, itatuacha kama tulivyokuwa.
Naam.
Hatutapata faida. Ili tupate faida, tuhakikishe Ramadhani tunaipokea vizuri kwa kufanya mambo mazuri. Watukufu ndugu zangu, watukufu watazamaji wetu wa Channel 10, katika kipindi chetu adhimu kabisa cha ulimwengu wa Kiislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya riwaya za wapokezi wanatuambia Mtume alikuwa hajawahi kuonekana anafunga sana isipokuwa Shaabani.
Sallallahu alayhi.
Wengine wakasema alikuwa anaifunga yote muda mwingine.
Mm.
Wengine wakasema alikuwa anafunga baadhi ya siku katika Shaabani, masiku mengi sana anayafunga, kuonesha kwamba anajiandaa na Ramadhani na anaweka vizuri mwili wake sawasawa na anaweka mazingira sawasawa, kwa sababu Shaabani nayo ina utukufu mkubwa.
Mm.
Hadithi imepokewa na Abi Huraira. Siku moja alijiwa Bwana Mtume Muhammad na Jibril.
Sallallahu.
Mtume mwenyewe anahadithia, anasema atani Jibrilu lailata nisfi min Shaaban, aliwahi kunijia na Jibril, malaika Jibril, usiku nusu ya usiku wa mwezi wa Shaaban, yani mwezi 15 Shaaban.
Mm. Mm.
Aliteremka Jibril kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Muhammad, hadhihi laila tuftahu fiha abwabu rahma, usiku huu wa nisfu Shaaban ni usiku ambao rehma za Mwenyezi Mungu anafungua milango ya rehma.
Sallallahu. Naam.
Kwa hiyo fakum wasali warfa ra'saka wa yadaika ila sama, simama ndani ya usiku huu wa nusu wa Shaaban na unyanyue mikono yako na uelekee kwa Allah tabaraka wa taala uombe dua.
Naam.
Huu ni usiku wa mwezi 15 Shaaban.
Shaaban. Naam.
Tunatakiwa mwezi huu umebeba kheri na baraka nyingi sana. Waislamu wanatakiwa wakithirishe ibadati. Kwa sababu gani? Zimefunguliwa rehma mbalimbali. Jibril, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza mwalimu wake Jibril, Ma hadhihi laila ya Jibril, huu usiku gani? Kwani unasema mimi nisimame nifanye swala niombe dua? Kwani usiku huu ni usiku upi huo? Fakala akwambia hadhihi laila yuftahu fiha 300 babin min arrahma, usiku wa mwezi 15 Shaabani inafunguliwa milango 300 ya rehma.
Allah.
Kwa hiyo sio usiku wa kufanya maskhara. Fayaghfiru Allahu ta'ala lijamii man la yushriku billahi shay'a, na Mwenyezi Mungu anawasamehe wote wale ambao madhambi yale madogo madogo, madhambi mengine yote yanafutwa isipokuwa dhambi ya kumshirikisha Mungu tu, hiyo ndio inabaki. Hiyo mtu afanye, aweke kikazi, afanye dua na afanye toba. Kwa hiyo utakuta Shaabani yenyewe imekusanya mambo makubwa. Yote haya ni ushahidi kwamba Shaabani nayo ni mwezi mkubwa, mwezi uliokusanya mambo mazito, si mwezi wa watu kuchafuka katika madhambi. Ukiuliza Ramadhani inakuja, ni hatari kubwa ndugu zangu. Tuhakikishe Shaabani tunajiandaa vizuri kwa ajili ya Ramadhani. Bwana Mtume Muhammad SAW sallam baada ya kuambiwa maneno hayo na kupewa sifa, Jibril akaendelea kumwambia Mtume akasema, illa man kana sahiran au kahina, isipokuwa yule akiwa mchawi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mchawi yeye anatakiwa afanye toba yake rasmi, akae chini amwambie Mungu, uchawi kuanzia sasa basi, sidhuru watu, siwangi watu, sifanyi chochote.
Basi.
Huyu sasa akiacha, toba yake itakubalika, naye ataingia katika kundi la rehma.
Hivi dhambi ya mushrik na mchawi sawa sawa, eh?
Sawa sawa, mchawi ndo mshirikina. Mchawi ndo ushirikina, shiriki kubwa kabisa ya kuabudu asiyokuwa Mungu wa kweli, kinachofuata ni uchawi.
Allah.
Au kahina, au mtu ambaye yeye anaabudia abudia mizimu na mambo mengine, au mushahanan, au mudminu khamra, au yule aliyedumu katika ulevi, mlevi kweli kweli, au musiran ala zina, au amedumu ameng'ang'ana katika zina hataki kuacha, au akilu riba, au mwenye kula riba, au aqlu walidaini, au yule mwenye kuwafanyia madhara wazazi wawili, amekosa radhi ya wazazi.
Wazazi wawili.
Au wanatakiwa wakae vizuri, wahakikishe wanatubia mbele ya Allah tabaraka wa taala, wanamwomba Mwenyezi Mungu toba rasmian. Watukufu ndugu zangu, baada ya maneno hayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fadhahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fasalla, akaswali, wasajada, akasujudu Mtume, wa huwa yaqul, hali ya kuwa analia, wayabki, anasema Mtume na wayabki, na analia. Mtume alisema maneno yafuatayo katika sijida. Mtume anaswali raka mbili, kisha akawa analia Mtume kutafakari yale maneno mazito, kisha akawa anasema maneno yafuatayo, anasema Allahumma inni a'udhu bika min aqabika. Hii ni dua ya Mtume alikuwa anaomba. Mwenyezi Mungu, nakuomba unilinde mimi kutokana na adhabu zako ya Allah. Hakuna anayeweza kuzuia adhabu isipokuwa wewe. Wasakatika, na ghadhabu zako, wala ahsi thanaan alaika, mimi siwezi kukusifu Mwenyezi Mungu nikakamilisha. Anta kama athnaita ala nafsika, kama mwenyewe ulivyojisifu. Falakal hamdu hata tardha, zako wewe shukurani Mwenyezi Mungu mpaka uridhie. Kwa Mtume akawa anasoma hii dua, na sisi tunatakiwa tusome dua hii na tumuombe Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, hususan ndani ya masiku haya, ndani ya mwezi huu wa Shaaban, tukiwa tunaikaribia Ramadhani. Haya ndo maandalizi salama na ndo mambo tunatakiwa tuyafanye, tujikite zaidi katika ibada. Yaani ifike hatua leo watu wawe na hofu ya Mungu kweli kweli ndani ya masiku haya. Wiki mbili moja iliyobaki kabla ya kuingia Ramadhani ni masiku ya watu kumlilia sana Mwenyezi Mungu. Toba ifanyike hapo, watu warejee kwa Allah tabaraka wa taala. Watukufu ndugu zangu, ukimsoma mmoja katika tabiina huko, Yahya ibn Muadh, au wengine wanasema huyu ni sahaba, annahu qal, siku moja aliwahi kusema maneno, anasema inna fi Shaabana khamsatu ahrufin. Huu mwezi wa Shaabani yenyewe, neno Shaaban limekusanya herufi tano, kuonyesha Mwenyezi Mungu mwezi wa Shaaban nao ameupa fadhila kubwa na ameupa utukufu mkubwa. Shaabani ina herufi tano. Neno Shaabanun,
No.
anasema yuta bikuli harfin atiyata lilmu'minin, kila herufi moja imepewa kama zawadi kwa waumini. Manake Shaaban kila atakachokifanya mja katika jambo jema, basi anapewa fadhila nyingi na mathawabu mengi. Anasema bishini, tukianzia shin, Shaaban herufi shin, anasema ni sharafun wa shafaa, ni utukufu Ni daraja. Kwa maana mtu yoyote akifanya jambo jema, akifanya mambo mazuri, akajikita katika ibadati, saumu mbalimbali, huyu mtu anapanda daraja mbele ya Mwenyezi Mungu na anapata maombezi, anasamehewa dhambi zake zote. Shaaban, shini ile na aini, wa bila aini al-izzatu wal karama.
No.
Na ile aini Shaabani, aini imebeba ule utukufu na ukarimu mkubwa wa Allah tabaraka wa taala ambao atawafikishia waja wake na anawatekelezea waja wake. Wa bilbai albirru, na ile bei inawakilisha wema, albirru. Lakini wa bil alfi ulfa, na ile alifu inawakilisha watu watazoea kheri, na itafika hatua watazoea kufanya mambo mazuri na watu wote watakuwa katika kheri. Na herufi ya mwisho nuni, wa binuni nuru, na ile nuni inakusanya nuru. Kwa hiyo utakuta Ramadhani tuiandae katika maandalizi mazuri na Shaabani tuanze kukaa vizuri. Mmoja katika wanawachuoni anatuhadithia, anatuambia lidha, kwa sababu hii sasa itakuwa Rajabu litathhiri albadan. Ile mwezi wa Rajabu, tuanzie Rajab pale mfungo 10, ambao katika miezi yetu miandamo, miezi sahihi mfungo 10 unakuwa mwezi wa 7 katika utiririko wa miezi ya Kiislamu, ambao ni mfungo 4 unakuwa mwezi wa kwanza. Ukipiga hesabu ukifika mwezi wa 10 Rajab unakuwa mwezi wa 7, na huu Shaabani tulionao ni mwezi wa 8 katika mtiririko wa miezi ya Kiislamu. Kwa hiyo Rajab litathhiri albadani, Rajab kazi yake kutahirisha mwili, yani unaanza kuachana na kila aina ya maasi ukiwa Rajab. Wa Shaaban litathhiri alqalbi, na Shaabani sasa unausafisha, unautaharisha moyo ili wewe uje kuwa mkarimu na mwema Ramadhani. Kama hujaandaa vizuri mwili wako ukauandaa kuusafisha na madhambi katika mwezi wa Rajab, na ikifika Shaabani hii ukausafisha moyo, basi wewe Ramadhani itakuwa shida kwako. Lakini wa Ramadhanu litathhiri roho, Ramadhani kazi yake ni kuitayarisha roho. Roho sasa unaimalizia, huyu mtu anakuwa mtu kamili tayari, anakuwa mzuri katika jamii, anakuwa mzuri mbele ya Allah. Anasema fa inna man yuthiru albadana fi Rajab, yule ambaye anatoharisha mwili wake Rajab kutokea mwezi wa mfungo 10 akajiweka vizuri, akajiweka mbali na maasi, huyu bila shaka yuthiru alqalba fi Shaaban, moyo wake utasafika ikifika Shaaban. Wa man yuthiru alqalba fi Shaabana, na mwenye kutaharisha moyo wake katika mwezi wa Shaaban, yaturu ruhu fi Ramadhani, bila shaka Ramadhani atakuwa mtu safi na Ramadhani yake itakubalika na saumu yake itakuwa salama, na mbele ya Allah tabaraka wa taala itakuwa sababu ya yeye kupelekwa peponi. Watukufu watazamaji wetu,
Naam.
mada hii ni adhim na tupo katika kipindi kizito sana. Hebu fikiria ndugu yangu, Ramadhani sisi tunaacha kila vilivyokuwa vya haramu na vya halali kwa ajili ya kutekeleza amri ya Allah ya saumu. Ni mambo makubwa, ni jambo zito. Sasa kwa nini uiharibu saumu yako kwa kuiandaa vibaya Ramadhani, kwa kufanya maasi mazito? Inafika Ramadhani mpaka umegubikwa na mijidhambi kiasi kwamba wewe ulikuwa Ramadhani unaiandaa vibaya mpaka malaika wa kheri hawataki kukutizama. Kwa nini tuingie kwenye hasara hiyo ndugu yangu?
Naam.
Tujiandae vizuri na Ramadhani.
Sahihi. Mtazamaji, Sheikh hapa ameweka nukta kwa kutusihi tujiandae vizuri na Ramadhani. Bila shaka ametukumbusha ambayo tunapaswa kuishi nayo, kudumu nayo na kwenda nayo katika kipindi kilichobakia kabla tujaingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi tupate mapumziko mafupi, tukirudi Sheikh atakuja kumalizia namna ya kutuandaa na kutayarisha kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tupumzike kidogo.
Simama, amka.
Au wale wanaojiandaa na machafuko wasisahau mapito waliopita. Ni falsafa hii hii ndio imewapa ruhusa ya kurudi hapa nchini. Tukafumbia macho mengine yote, njoni tujenge taifa letu. Sasa kama wameshaota mikia, sasa sheria zile zile bado zipo. Kule kwetu kuna watu wanaitwa mahulukutabu. Mahulukutabu ni watu wenye hulka za kuishi kwenye tabu tu, kwenye utulivu, kwenye raha, wao si pahali pao. Sasa Mungu kaumba watu wa aina hii, na nadhani Tanzania baadhi tunao mahulukutabu.
Yeye kukiwa na raha, nchi imetulia, kuko safi, hajaona raha bado, lazima atie mikiki. Sasa sheria za mahulukutabu pia zipo, tutashughulika nao. R4 si sababu ya utovu wa nidhamu, si sababu ya kukiuka sheria za nchi. Sheria za nchi ziko pale pale.
Kwa pamoja tunajenga nchi.
Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba. Tumetoka kupumzika na moja kwa moja nisitumie muda mrefu kuendelea kumtambulisha shekhe ambaye tayari tuko naye hapa studio. Shekhe Adam, tumalizie, tunaiangalia Shaabani tukiwa tunaikaribia sana kwa karibu Ramadhani.
Tayib. Naam.
Tumalizie katika kuangalia hizi fadhila zilizopo kwenye Shaabani hii.
Mashaallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fadhila ambazo zinapatikana ndani ya Shaabani katika kuiandaa na Ramadhani, kwa maana ya kuhakikisha ndani ya Shaabani tunafanya mazuri, zipo nyingi sana. Kama tulivyoeleza mwanzo, inatakiwa watu tokea Rajab mtu akae sawa sawa. Ndio maana baadhi ya watu wa hikma walisema inna Rajab alistighfari min adh-dhunub, Rajabu kwa ajili ya watu kuanza kufanya istighfari na kutubia kwa Allah kwa ajili ya kujiandaa Ramadhani. Watu watubie dhambi zao tokea Rajab. Lakini wa Shaabanu listilahi alqalbi min aluyub, Shaabani kwa ajili ya kutengeza moyo kutokana na aibu mbalimbali, mapungufu mbalimbali ambayo mwanadamu anayo, ayatekeleze ndani ya Shaabani, hakikisha anakuwa sawa. Ili wa Ramadhanu litanwiri alqulub, Ramadhani sasa nyoyo ziwe zishaingia nuru, nafsi zipo sawasawa, nyoyo zipo vizuri, wanadamu wameshanyoka tayari. Wa Lailatul Qadri litaqarrubi ila Allahi taala, na tukiingia ndani ya Ramadhani tukikutana na Lailatul Qadri, basi iwe tayari sasa huo muda ni kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu ili tuwe waja wema. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ipo hadithi imepokewa inasema, man sama thalathata ayamin awwali Shaaban wa thalathatu min awsatihi wa thalathatu min akhirih, yeyote atakayebarikiwa kufunga Shaabani walau siku tatu tu, kumi la kwanza siku tatu, kumi la pili siku tatu, kumi la tatu, basi Mwenyezi Mungu mtu huyo anamwandikia thawabu nyingi kweli kweli, na anaandikiwa huyu umri wake wote alikuwa anafanya ibada.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na kama atakufa, wa imata fi tilka sana, ikitokezea amekufa ndani ya mwaka huo, mata shahida, atakufa akiwa ni shahidi, kwa sababu alikuwa amejizuia na dhambi zote, akajikita kwenye sunna, tena akawa anazingatia huyu mja, akakosa siku hizo, basi akawa anafanya kila Jumatatu, kila Alhamis iliyokuwa ndani ya Shaabani mzima akawa anafunga, basi tayari huyu mtu atakuwa ametekeleza sehemu kubwa, kwa sababu ametekeleza suna ile ya Jumatatu na Alhamisi, lakini ametekeleza kujichunga na kujiweka sawa ndani ya Shaabani kwa ajili ya kuiandaa Ramadhani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wazi kabisa, man adhama Shaabana wattaqallaha ta'ala wa amila bi ta'atihi, yoyote atakayeadhimisha Shaabani akahakikisha anafanya mazuri ndani ya mwezi wa Shaabani, anaongeza hofu ya kumwogopa Mungu zaidi ndani ya mwezi wa Shaabani, lakini waamila bitaati, akafanya matendo mema ambayo Mwenyezi Mungu ya kumtii Allah tabaraka wa taala, wa amsaka nafsahu anil maasiya, na nafsi yake ikaizuia na kumwasi Allah tabaraka wa taala, ghafara Allahu dhunubahu, Mwenyezi Mungu atakuwa amemsamehe dhambi zake zote, minal balaya wala amradhi kulliha.
Sallallahu alayhi
Si hivyo tu, Mwenyezi Mungu atakuwa amemsamehe dhambi zake zote, ghafara Allahu lahu dhunuba, Mwenyezi Mungu atamsamehe dhambi zake, lakini vile wa amana min kulli ma yakunu fi tilka sana, Mwenyezi Mungu atampa amani na mwaka mzima ule, manake atamuhifadhi na mabalaa mbalimbali, mitihani mbalimbali itakuwa imempita mbali, yale mazito yalitakiwa yampate minalbalaya, miongoni mwa mabalaa wala amradhi na maradhi mbalimbali, Mwenyezi Mungu atamuepusha, kwa sababu huyu alifanyeje? Alikuwa mcha Mungu ndani ya Shaabani, aliiandaa vizuri Shaabani yake, aliishi sawa sawa kwa ajili ya kuiandaa Ramadhani. Lakini akifanya mabaya, eti ukiuliza Ramadhani inakuja, huyu mtu hawezi kuwa salama mbele ya Allah tabaraka wa taala, na jamii hii atakuwa amekaa vibaya na Mwenyezi Mungu atakuwa radhi naye.
wasallam.
Kwa hiyo tunachowahusia na kuwakumbusha ndugu zetu, tujiandae Vizuri na Ramadhani, lakini Shaabani ina faida nyingi, ina faida nyingi sana. Kama mtu ataishi sawasawa ndani ya Shaabani akamwogopa Mwenyezi Mungu vilivyo, basi mja huyu atakuwa ameandaliwa mazuri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na vile vile lingine, tukithirishe kumswalia hata Mtume Muhammad. Miongoni mwa faida za ndani ya Ramadhani ni salatu ala nabi, tumswalie Mtume Muhammad kwa namna zote, kama ikhtalafa ulama, kama wanawachuoni walivyotofautiana, wewe upande ulioshika kamata hivyo hivyo.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Kaa peke yako mwenyewe, mswalie Mtume Muhammad, chukua tasbihi yako iwe itakavyokuwa, mswalie Mtume, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kwa namna yoyote.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikitokezea kuna mkusanyiko, watu wameandaa mkusanyiko mkubwa kwa ajili ya kumswalia Mtume, kama tulivyozoea mikusanyiko mbalimbali ya maulidi na vitu vingine, mswalie Mtume kwa namna hiyo, naye kuna faida kubwa sana. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa faida kubwa ambazo zinapatikana ndani ya Shaabani, na hivyo ndio tunatakiwa tuishi kwa ajili ya kujiandaa na Ramadhani.
Mimi nakushukuru sana kwa sababu ilikuwa ni mada mahususi ambayo tulikuwa
Naam.
tumejiandaa nayo kuiangalia Shaabani hii kabla ya kuiendea Ramadhani. Nimalize maswali machache kukuuliza.
Naam. Tayib.
Yanaweza kawa yako nje na mada, lakini kwa sababu tumeuliza na watazamaji wetu. Huyu hapa anasema Nasibu Khalifa yuko Dodoma. Je, Muislamu anaruhusiwa kwenda kushiriki mazishi ya asiyekuwa Muislamu kwenye nyumba zao za ibada na kule makaburini?
Taban,
Na hapa alikuwa anamlenga Mkristo na akamalizia, je, unapofika muda wa kuaga mwili, kuona mwili wa mtu aliyekufa kwa Muislamu hasa mwanamke haina shida?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ulama sharia wametueleza ya kwamba masala haya ya kuzika, kwanza ikiwa wewe Muislamu lakini alofariki ni sio Muislamu, ni dini nyingine, wewe kushiriki mazishi, usishiriki zile ibada zao. Kushiriki ibada ni haramu, kwa maana kuingia kanisani, kwenda kujiunga na hizo misa, au kwa wanawake kuhudhuria hayo mazishi wakaenda mpaka kule makaburini wakachanganyika na wanamume, hilo jambo ni haramu, halitakiwi. Lakini kushiriki kwa maana ya kwenda pale nyumbani kwa marehemu, kujumuika nao masaa mawili matatu, na wewe kama kuonyesha hisia jirani yako amefariki ama ndugu yako, hiyo sio vibaya, unaweza ukahudhuria, lakini usishiriki katika zile ibada, misa na kwenda makaburini, hilo ni jambo halitakiwi.
Sheikh, tuna maswali kadhaa, lakini hili ni moja kati ya mengi ambayo yameulizwa, na inshallah mimi nikuombe wiki ijayo tuje tuyajibu maswali tu, kwa sababu maswali ya Ramadhani ni mengi na waulizaji ni mengi.
Inshallah. Ni kweli. Mashallah.
Leo tulikuwa tunaiangaza Shaabani kuendea Ramadhani.
Taban.
Mtazamaji, ni kuombe radhi kwamba leo tulikuwa tuna mada mahususi hiyo ambayo tulikuwa tunakuandaa, na inshallah panapo majaliwa kuanzia wiki ijayo tutakuwa tunaangalia sasa mafunzo kwa karibu yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu Ramadhani yenyewe ingali iko karibu sana. Na kwa kufanya hivyo, maana yake utakuwa unajihakikishia kuingia kwenye mfungo hali ya kuwa unakijua kile ambacho unakwenda kukifanya. Basi kwa muda mchache uliobakia, tutajikumbusha kasida yetu ya Ramadhani Karim ili tupige bashrafu ya makaribisho. Hapa studioni leo tulikuwa naye Ustadhi ama Sheikh Adam Mikidadi Marumba, ni shekhe wa kata ya Mianzini, manispaa ya Temeke, jijini Dar es Salaam. Asante sana. Na mpaka hapa tumefika mwisho wa kipindi.
Shukran. Alhamdulillah.
Inshallah nikualike wiki ijayo panapo majaliwa, billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.